Anazungumzia tatizo kubwa la migogoro na akamuomba DC aje huko, na mara kwanza nasikia DC alikuja, lakini akamuomba sana DC aje kuangalia jinsi gani ya kuweza kumaliza tatizo hili la migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndugu zangu, tatizo hili kubwa la muda mrefu, nishawahi kusema mara nyingi kwamba lazima tupate sheria ili tuishi vizuri, ni kufuata sheria. Maeneo ya wafugaji yametengwa na maeneo ya wakulima yametengwa. Ni vyema wale wafugaji wabaki katika maeneo yao ya wafugaji na wakulima wabaki katika maeneo ya wakulima ili kuondoa matatizo, kwa sababu kwa vitu vidogo tu kidogo tunaweza kuiona hili jambo dogo, watu wanavumilia, inakwenda inakwenda, kuna siku amani itatoweka. Duniani kote watu wengi, nchi mbalimbali wanatuonea wivu katika nchi yetu kwa ajili ya amani. Sasa sisi tusiwe sababu ya kupoteza amani, na amani nadhani jambo la msingi sana. Mimi naomba sana ndugu zangu, tufuge kistaarabu, tulime kistaarabu bila kuingiliana. Hakuna jambo kubwa kama amani. Leo amani ikitoweka hii, hakuna mtu anaweza kwenda kulima, hakuna mtu anaweza kwenda kufuga. Sasa hii lazima tuitunze. Chanzo kimoja cha ufugaji mzuri ni kuitunza amani. Chanzo kimoja kikubwa cha ukulima mzuri ni kuitunza amani. Amani ikipotea, narudia kusema kwamba hatutaweza kulima vizuri na wala hatutaweza kufuga vizuri, na shughuli nyingine zote zile hatuwezi kuzifanya. Naomba.